Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo, na litukuzwe na kuhimidiwa jina lako takatifu, wewe ambaye ni niko ambaye niko, yote katika yote, Alfa Omega, mwenye uwezo wa kuyatenda yasiyowezekana na kuyageuza yasiyogeuzika, yale uyatakayo wayanena, na vivyo hivyo uyanenapo yanatendeka sawasawa na mapenzi yako makamilifu. Kwa mara nyingine tena jioni hii ya leo, litume neno lako e Bwana, nalo likamjilie kila aliye chini ya uvuli wa sauti ya nguvu katika neno, likawe uzima, likawe ukombozi, likawe uponyaji, likawe kuvikwa na yale yote yaliyo thamani za mbingu kwa utukufu wa jina lako mwenyewe. Tenda haya e Mungu mwenye enzi, ondoa kila kilicho wingu la huzuni yake, mvike kwa wimbo wa furaha na shangwe yake. Mwondolee moyo ulioinama, mpe moyo uliochangamka, mpe majira na nyakati ambazo ataishi akikutukuza siku zote za kuishi kwake, katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Ninakusalimu mpendwa msikilizaji wa Praise Power Radio, na kwa upekee wake kabisa wewe mfuatiliaji makini wa kipindi hiki cha Nguvu katika Neno, na mimi ndugu yako Bishop Dr. Manasseh DM kutoka ENCC Mji wa Bwana pale Mbezi kwa Msuguri, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Ni uzuri ulioje kwa Mungu kutukutanisha tena katika majira na nyakati kama hizi kwa kusudi moja tu, wewe ukiwa upande ule wa pili wa redio, nami kutokea upande huo madhabahu, nipate kukushirikisha yale yaliyo siri za mbingu. Maisha yako yanalingana na thamani ya siri unazozitambua. Kiwango gani unatambua funguo za siri zitakazokupa kubaki ukielea katika dunia iliyojawa na dhoruba? Hiyo itatosha kukuletea wewe tofauti yote. Nikiwa na kueleza mambo mawili matatu kabla ya kuhudumia katika jioni hii leo, wala usisahau kuwashirikisha watu wawili watatu kwa kadri ya neema ya Mungu itakavyokuwa juu yako. Wataarifu ya kwamba Bishop Dr. Manasseh DM yuko hewani saa hii na Praise Power Radio, nawe utakuwa tayari kabisa kugeuza maisha ya mtu katika umilele wake. Na kwa kazi hiyo njema, Mungu aliye mwema kamwe hataisahau ijara yako. Kumbuka, haya ni majira ya juma la mwisho wa mwezi, wakati ambapo siku hii ya leo tunakusanyika. Mpaka hivyo unavyonisikia nikiongea, ibada inaendelea katika nyua za mji wa Bwana, nayo ni siku yetu ya tatu ya kusanyiko katika mfululizo wa kumngoja Mungu katika kalenda ya majuma ya kiunabii yale 12 mwezi kwa mwezi kwa mwaka mzima. Na haya ni majira ambayo Mungu anageuza hukumu ili atupatie kionjo cha mbingu. Leo hii ni siku ya tatu ya kusanyiko, wala huhitaji kuchukulia kwa sura ya kimazoea, kwani kuna watu tuliopewa neema na Mungu ya kuto kuyanena maneno zaidi ya ipasavyo. Kile utakachosikia kinatoka kinywani mwangu, ujue ndivyo kilivyo. Hivi ndivyo maandiko yanavyonena katika mji wa Bwana. Vile unavyosikia ndivyo utakavyoona. Kwa hivyo, bila kujali uko umbali gani, Mungu mwenye enzi na akupe neema kutokea jioni hii leo. Kesho jioni na tutakuwa tukihitimisha na zile ibada zetu za kimaagano kabisa mbele za Bwana, yaani meza ya Bwana na dhabihu zetu mbele za Mungu siku ile ya Jumapili kuanzia saa 3 asubuhi. Mungu na akupe wewe kufanyiwa wepesi unapokuwa tayari kabisa kuambatana nasi katika kupokea kionjo cha mbingu. Nami nina hakika kabisa wale wote ambao wanatufuatilia online kupitia Hebron Media au kupitia Facebook Hebron Media kwa YouTube na Facebook ENCC Mji wa Bwana. Wote mnao ushuhuda wa yale ambayo Mungu amekuwa akinena nasi, kutuhudumia na kutufunulia tangu siku ya Jumatano. Kwa hivyo basi, bila kujali kwamba uko mbali gani, hujachelewa. Nenda kafuatilie yale ambayo Mungu amenena nasi, nawe ukajengwe na kujawa na matumaini ya yale yote yanayokuhusu wewe. Jioni hii ya leo, Mungu ana nini kwa ajili yako? Nimepewa jukumu moja tu kukuhudumia jioni hii ya leo, kuzima kila namna ya pigo la ulimi. Na lizimwe kila namna ya pigo la ulimi. Kuna hicho ambacho tunakiita kuwa ni pigo la ulimi. Nisome andiko kutoka katika kitabu kile cha Zaburi sura ya 31 na mstari mmoja wa 20. Utawasitiri na fitina za watu katika sitara ya kuwapo kwako, utawaficha katika hema na mashindano ya ndimi. Utawaficha katika hema na mashindano ya ndimi. Mashindano ya ndimi. Zingatia neno lile, mashindano ya ndimi. Kipengele cha kwanza kinanena habari ya fitina za watu. Kipengele cha pili cha mstari ule ule kinanena mashindano ya ndimi. Mpendwa msikilizaji, katika kichwa cha mwanadamu kuna milango minne inayoitwa milango ya fahamu katika namna ya kibiolojia, lakini ni milango inayofunguka kwenda katika nafsi ya mtu katika dhana ile ya kiroho. Hapa namaanisha ni macho yako mawili, masikio yako mawili, pua yenye njia mbili, na nne ni kinywa chako. Na Mungu katika haya malango manne yaliyoko kwenye kichwa cha mwanadamu, malango haya matatu ameweka kuwa ni vitu viwili viwili, lakini lango moja akaweka kuwa kimoja, yani lango hili la nne ambalo ni kinywa au mdomo ameuweka kuwa mmoja. Na pamoja na kwamba mdomo ni mmoja katika kichwa cha mwanadamu, mdomo huu umetenda madhara makubwa mengi kuliko vyote vitatu, kuliko pua yako, kuliko macho yako na kuliko masikio yako katika historia na majira ya kuwako kwa mwanadamu. Na hivyo basi ndipo inapokupasa kutambua kwamba kuna vita inayoitwa mashindano ya ndimi. Mashindano haya ni mapambano, they are fights of the tongues, ni mapambano ya kinywa au ulimi. Ndivyo Mungu anavyonipaka mafuta kwa kusudi moja jioni hii ya leo. Kila namna ya pigo la ulimi lifumbwe kinywa chake, na maisha yako yapewe kuinuliwa, yakapewe mwelekeo ulio mpya katika jina la uweza la Yesu Kristo. Katika moja ya nyakati, katika Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 17 na wa 18, maandiko yanatueleza habari ya mtu anayeitwa Ahabu mfalme wa Israeli na Eliya Mtishbi, nabii maarufu anayeshikilia joho la majira na nyakati za manabii. Ahabu alikutana na Eliya, yeye ni mfalme, naye anamuuliza Eliya hapa, je, nimekupata wewe mtaabishaji wa Israel? Na Eliya anamjibu Ahabu, la hasha, mimi si mtaabishaji wa Israel, bali wewe na nyumba yako yote, wote mliochagua kuabudu sanamu, mkamwandama yule mwanamke kahaba mchawi aitwaye Yezebel, ndiyo mlioitaabisha Israeli. Kumbuka hapa Eliya anaongea na mfalme, na mfalme ameachilia pigo la ulimi juu ya Eliya, na Eliya hakulikubali pigo hilo la ulimi libaki juu yake kama lilivyo, alilirudisha kwa Ahabu, naye akaita mapambano ya ndimi. Niitie manabii wako habari, Na tukutane Karmel katika mlima wa Mungu. Mungu ajibuye kwa moto, huyo awe ndiye Mungu. Haya hayakuwa mapambano ya silaha za mikuki na ngao, yalikuwa ni mapambano ya maneno. Na siku ile manabii 450 wa Baali na wa Ashera walienda kukatwa vichwa vyao katika kijito Kishon. Hii inakuambia nini? Ukiacha hukumu ya pigo la ulimi ikae juu yako bila kujali kwamba uliistahili hatia hiyo au haikukustahili, hiyo hukumu itakuletea madhara. Ndivyo inavyosomeka katika Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 42 hadi wa 47. Habari ya matukano ya shujaa wa Kifilisti aitwaye Goliati pale alipoinuka na kuipiga kwa pigo la ulimi Israeli yote na Sauli mfalme wao na majeshi ya Israeli, na alivuka mpaka akamtukana Jehova Yawe Mungu wa Israeli. Ndipo anainuka kijana aitwaye Daudi, anakosa uvumilivu na anasema, ni nani mtu huyu hata awe na uthubutu wa kuweza kulitukana jina la Bwana na majeshi ya Bwana? Nao walipokuwa wamekutana, Goliati aliendelea na pigo la ulimi kwanza kabla ya kutumia silaha zake. Naye alianza kwa maneno ya majigambo: je, mimi ni mbwa hata wewe unanijia kwa fimbo? Leo hii nitawapa ndege wa angani nyama ya mwili wako. Na watukana majeshi yenu, na mtukana mfalme wenu, na tukana huyo Mungu wenu. Naye Daudi akiisha kusikia hayo, kilichofuata Daudi alirudisha maneno ya pigo la ulimi kwamba la, leo hii ndege wa angani hawatakula nyama ya mwili wangu, watakula nyama ya mwili wako wewe Goliati. Ndivyo alivyoenda umbali wa kunena kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi ambaye wewe umemtukana, leo hii mimi ndivyo ninavyokujilia. Na siku ile pigo la ulimi la Goliati lilizimwa kwa pigo la ulimi kutoka katika kinywa cha Daudi, na jiwe lilikuwa ni ushahidi, maana Daudi anasema leo hii Mungu atakuwa mikononi mwangu nami nitakupiga. Soma vizuri maandiko yako hapo, nawe utatambua ya kwamba kilichotangulia ni kuuawa kwa Goliati. Jiwe la Daudi lilikuwa linaenda kuleta mdhihirisho. Kuna tukio lilitokea tayari katika ulimwengu wa roho. Ndivyo Mungu hakumruhusu nabii mchawi aitwaye Balaamu. Katika kitabu cha Hesabu kuanzia sura ile 22 mpaka 25, sura hizi zinaeleza habari ya nabii aliyetumia karama yake kwa mafungamano na kazi za giza ili aende akawalaani Israeli. Na mfalme aliyemwajiri anayeitwa Balaki alijua vema kanuni ya pigo la ulimi. Maandiko yanatuambia Balaki alisema, najua ya kwamba yule unayemlaani, yule unayempiga kwa pigo la ulimi, huyo anakuwa amelaaniwa, na yule unayembariki anakuwa amebarikiwa. Hivyo njoo unilaanie watu hawa. Mungu kwa kujua kanuni ya pigo la ulimi, ndicho kinachotokea katika Zaburi 31 mstari wa 20 tuliyoisoma. Mungu aliwaweka Israeli katika sitara, akawatetea, akawahifadhi ili pigo la ulimi la Balaamu lisiwapate. Nini kilikuwa kinatokea? Mungu hakuruhusu kinywa cha Balaamu kuachilia pigo la ulimi. Alikamata kinywa, akakamata ndimi. Moyoni mwake kuna maneno ya kulaani, lakini kinywa chake kilidumu kunena yaliyo baraka ya Israeli. Hata yeye aliyemwajiri alikaa akishangazwa na yote ambayo yanatokea, kwamba sikukuita, sikukuajiri kwa kazi ya kuwabariki watu hawa, nimekuajiri kwa kazi ya kuwalaani, na mbona umewabarikia kabisa. Mpendwa msikilizaji, na nena kwa kila kilicho neema ya Mungu, nami nikusihi kwa kila namna ya rehema za Mungu. Moyo wako usiyachukulie kiwepesi yale tunayoyaita pigo la ulimi.
Na pigo la ulimi lililo baya zaidi ni lile linalotoka kinywani mwako mwenyewe. Kamwe usinene maneno ya mtu aliyekata tamaa juu ya maisha yako mwenyewe. Kamwe usinene maneno yanayochochea hofu yako, maana kinywa chako kinatumika kukupiga wewe mwenyewe. Ndivyo unavyoanza kuishi kwa hofu na mashaka, huku kinywa chako kikikufunga na roho ya hofu na mashaka. Usinene maneno yasiyokuwa kweli, maneno ya uongo, maneno ya ulaghai, maana mara zote hayo ni malango yanayoinua pigo la ulimi juu ya maisha yako mwenyewe. Kataa kunena maneno ya mtu aliyechanganyikiwa. Kataa kunena maneno ya mtu ambaye amekosa utaratibu, disorderliness. Kataa kunena maneno ya mtu asiyekuwa mtii hasa kwa kanuni za Mungu. Kataa kunena maneno ya kujilaani mwenyewe au kuilaani afya yako au kuulaani ufahamu wako, kulaani uzao wako, kulaani yale yote yaliyo mema aliyoyabarikia Mungu katika maisha yako, kwani yale unayoyanena hayo yatakutokea. Ndivyo Mungu anavyonena na Israeli yote katika kitabu kile cha Hesabu 14:28, hakika yake kama mlivyonena masikioni mwangu ndivyo nitakavyowatendea ninyi. Pigo la ulimi linatendaje kazi katika maisha ya mtu mmoja mmoja, katika familia, jamii ya watu, au hata huduma au shirika na mtandao wowote wa watu ambao pigo la ulimi linakuwa limewalenga? Linatendaje kazi? Jambo la kwanza, pigo la ulimi linainuka kutoka mahala katika vinywa vya wale tunaowaita the satanic agents, yani wajumbe wa shetani. Wajumbe wa shetani ni kwa mfano au kielelezo cha Balaamu hapa ambaye nimetoka kumwongelea. Balaamu ni mjumbe wa shetani. Jambo analolifanya mahala ambapo wewe huelewi au unaelewa, naye anachokifanya ni kuachilia maneno yatakayokuwa pigo la ulimi katika maisha yako, ili kuharibu yoyote yaliyo mema ya maisha yako. Hapa ndipo palipo na nguvu ya mtu aombaye, kwa sababu maombi ni nini? Maombi ni maneno. Maneno haya na mafungamano na Roho wa Mungu, na kwa sura hiyo yanaviringisha na kufagilia mbali kila kilicho pigo la ulimi kutoka mahala pa vinywa vya hao wajumbe wa shetani. Pigo la ulimi linakujaje? Jambo la pili, linakuja pale ambapo mtu huweza kuwa anarushiana maneno kwa mabishano ya maneno makali, maneno yenye uchungu, ambayo kwa maneno hayo yanaleta madhara, yanaleta pigo katika maisha ya mtu. Mpendwa msikilizaji, maneno unayonena hasa wakati ukiwa na uchungu ndani yako, maneno hayo hubeba roho ya kile unachobeba ndani yako. Na kama uchungu wako ni uchungu ambao hauna sababu ya halali kwa nini uwe na uchungu, ndiyo kuna uchungu au roho nzito ya huzuni mtu akiwa anayo sababu ya halali. Ni pale ambapo unakutana na mtu huyu, hili shamba ni lake kabisa kwa halali, nao wanapitisha hukumu ya kumdhulumu huyu mtu. Ana uchungu wa halali, na maneno atakayosema yatageuka kuwa pigo la ulimi kwa wengine. Unaona kabisa huyu mtu ndoa hii kwa halali ni yake, lakini wavamizi wamevamia na wamemfanya kuwa mateka na kumfanya kuwa kitu kisichokuwa kitu. Hata kama kinywa chake hakineni yoyote, uchungu wa moyo wake unapata tafsiri ya machozi yake mbele za Mungu. Hiyo itageuka kuwa pigo la ulimi kwa wengine.
Hivyo uwe makini na namna ya kurushiana maneno na watu, na kwa hakika haipasi kurushiana maneno na yoyote kabisa. Kwa nini? Kwa sababu mtu ambaye anarushiana maneno na mwingine, hatua ya kwanza inayoeleweka hapa ni kwamba wewe umepoteza control ya maisha yako na control ya huyo unayerushiana naye maneno. Kwani mtu aliye na majawabu ya mambo yanayonenwa huwa hana haja ya kuwa na maneno mengi, analeta majawabu. Huyu ni Penina anakupiga kwa maneno ya uovu. Huna haja ya kumjibu Penina kwa yote anayoyanena. Wewe tuzalie Samueli, na habari ya Penina itakuwa imeishia hapo. Na nena na maisha ya mtu ambaye pigo la ulimi limekupa kunena mengi yasiyopasa kunena. Kinywa chako na kitulie kimya, moyo wako na upewe wimbo wa kumtukuza Mungu, na mwachie Mungu yeye aliyenena kisasi ni juu yangu, yeye awe jawabu la yale unayomtumainia. Jambo la tatu, pigo la ulimi linatendaje kazi? Linatenda kazi kupitia manuizo ya uovu. Manuizo ni nini hasa? Manuizo ni kila namna ya maneno yanayotumiwa hasa katika kambi ya kazi za madhabahu za uovu kwa lengo la kumpiga mtu na kumtiisha chini ya mamlaka ya uovu, au kumpiga mtu na kumpotosha katika njia yake, hapa namaanisha diversion, au kwa lengo la kumpiga mtu kwa pigo la ulimi na kumcontrol, kumfanya mtu huyu awe mateka. Hapa ndipo kuna wale ambao wanatumia kazi za uovu, mara nyingine hunena juu ya maisha ya mtu ili kugeuza uwezo wa mtu huyo kufikiri na kufanya maamuzi. Ndivyo watu walivyooa watu wasiotazamia kuwaoa, watu walivyoolewa na watu wasiotazamiwa kuolewa nao. Ndivyo watu walivyokaa chini ya mamlaka za kitumwa, kutumikishwa, ikiwa unaita ajira au unaita mkataba wa kazi, lakini kwa hakika umegeuzwa mwelekeo. Wewe ndiwe ulikusudiwa uwe boss, lakini walio chini yako ndio wanaokucontrol na kudrive kila kitu. Sijasahau moja ya mwaka ambao huyu binti amepotezewa miaka, ndiyo alikaa katika ndoa asiyoitarajia. Ni kijana ambaye alikuwa ameachana naye kwa muda mrefu, ametoka mikoani kwa sababu za kuhifadhi hiyo jiografia ya watu, nisitaje mkoa wenyewe, lakini ameishi hapa mjini Dar es Salaam kwa muda wa kutosha, na akapata neema, akapata kijana mwingine wa kumwoa. Na wakiwa wanatoka Dar es Salaam kwenda mkoani ili kijana akajitambulishe na kutoa mahari, akafika njiani, kijana akapata taarifa kwamba ndugu yake wa karibu amefariki. Kwa hivyo akashuka kwenye basi akageuza ili akafanye shughuli za msiba, na binti akaendelea na safari yake ili akatoe taarifa ya kile kilichotokea njiani. Na amefika nyumbani usiku. Kesho yake mchana akaendelea na shughuli kama binti za nyumbani, wanapikia jiko la nje. Kijana yule ambaye hapo mwanzo alikuwa na mahusiano ya uchumba, uchumba ukafa, akapita katika kona hiyo, naye akamwita kutoka jikoni. Alipotoka nje wakapeana mikono. Kule kupeana mikono, kusalimiana, binti hakuelewa kilichoendelea tena. Ndio aliondoka na kijana huyo, ndiyo kaolewa, maisha yake yakaanza kupita kwenye jehanamu ya uso wa dunia, mpaka siku ambayo alikuwa akikutana nami, maisha yake yamepoteza vingi, yamejeruhiwa na vingi. Ni kwa sababu kuna mtu mmoja ambaye alitumia hiyo satanic enchantment, yani manuizo, kugeuza mwelekeo wa ufahamu wa mtu ili aweze kumchukua mateka. Kama aishivyo Mungu ambaye mimi ni wake nami namtumikia daima, jioni hii ya leo, kila namna ya pigo la ulimi Liviringishwe na kutoeshwa, liviringishwe na kutoeshwa, lifagiliwe mbali na maisha yako katika jina la uweza la Yesu Kristo. Jambo la nne, pigo la ulimi linatendaje kazi? Ni pale linapokuinulia taarifa ya uovu, masingizio ungeweza kuyaita. These are evil reports. Ni pale ambapo taarifa ya maisha yako haiko hivyo wanavyoiongelea, nao wataiongelea kama kana kwamba wewe ndiwe mhalifu namba moja, ili kusudi tu maisha yako yatiwe hatiani kwa mambo ambayo huna hatia katika hayo. Watanena habari ya mambo yaliyo kinyume na vile uhalisia wako ulivyo. Katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 16 tunasoma habari ya watumishi wa Mungu Paulo na Sila. Watu hawa walipelekwa katika mahakama, kitu ambacho tangu nyakati za zamani za Agano la Kale, nyakati za Musa na Yoshua makuhani, ilitazamiwa mahakama iwe ni mahala pa kutoa haki ya mwenye haki. Lakini watu hawa waliframe mashtaka ya namna gani? Wakasema watu hawa wao wakiwa ni Wayahudi wamekuja katika miji yetu, wanafundisha tamaduni zisizokuwa za watu wetu. Hiyo ilikuwa ni jambo la kweli kabisa. Hawa watu wanafundisha habari za wokovu wa Yesu Kristo, na wao hawakutaka kueleza ukweli wa mambo ya kwamba tatizo lililokuwepo, wamemfungua binti kijakazi aliyekuwa amepagaliwa na mapepo. Alikuwa anatumiwa kama nguvu ya chuma ulete, ndivyo maandiko yanavyotuambia. Alikuwa na the python spirit, roho ambayo ndiyo ilikuwa ikiwaletea bwana zake fedha nyingi, na kwa mapepo yale kumtoka, akachoma moto vitabu vya uganga wake na uchawi wa kukontrol mji ule. Mabwana zake wakakosa pesa, wakawaletea mashtaka ya uongo Paulo na Sila. Maandiko yanatuambia wakawapiga kwa mapigo ya mijeredi, wakawatia katika chumba cha ndani cha gereza. Ingetosha watumishi hawa wa Mungu kukaa wakijiuliza, tumefanya nini? Mioyo yao haikuinama na vinywa vyao havikunena yaliyo kinyume juu yao wenyewe. Walianza kumsifu Mungu akimtukuza, na usiku ule Mungu mwenyewe aliingilia kati maisha yao, na kila kilichokuwa kinawashikilia minyororo ilianguka mikononi mwao, misingi ya gereza ikatikiswa na malango yakafunguka. Na mkuu wa gereza akitaka kujiua, akidhani kwamba wafungwa wote wametoroka, Paulo anamwambia la, sisi sote tuko hapa. Hii inakwambia kwa kukataa kule kuwa mateka wa pigo la ulimi, Paulo na Sila waliwachukua mateka wale waliokuwa wamewateka nyara wao. Jioni hii ya leo, Mungu huyu na akufanyie wewe njia mahala pasipokuwa na njia. Ndiyo, ageuze umateka wako sasa, akupe ule uhuru ulio wa kweli, nawe uwe huru kweli kweli katika jina la uweza la Yesu Kristo. Ndivyo inavyotenda kazi kwa kuinuliwa taarifa isiyokuwa kweli. Watu hutoa taarifa zisizo za kweli kutoka mahala pa chini mashinani na kupeleka mahala pa ngazi za juu za ofisi zao, huku akijua ya kwamba taarifa wanazopeleka ni za uongo. Wanachotaka ni pigo la ulimi limpate mtu huyu, na yote atakayokuwa yanafuata, roho ile ya kishetani ndani yao ifanye shangwe na sherehe. Watanena habari zisizokuwa kweli kwa habari ya karakta, usafi wa tabia wa mtu, ili ndoa yake iharibike. Watanena habari zisizokuwa za kweli ili watoto wa mtu wamchukie mzazi wao. Watanena habari zisizokuwa za kweli ili mume mke amchukie mwenzi wake. Watanena habari zisizokuwa za kweli ili yule aliye malaika wa msaada wako akuepuke. Mungu huyu ambaye damu ya mwana kondoo Yesu Yanena ushuhuda wake na aifanye damu ya mwana kondoo kushuhudia yaliyo kweli katika kila eneo la maisha yako, na kila namna ya taarifa ya uongo ifumbe kinywa chake katika jina la uweza la Yesu Kristo. Jambo la tano, pigo hili la ulimi huja kwa njia gani? Huja kwa mtu kuwa na maneno yasiyo na maana kinywani mwake, na mara nyingine si maneno yanayotoka kinywani mwako, lakini zingatia kile tunachokiita utani usiokuwa na maana, utani ule wenye maneno mabaya yanayoashiria kama kukusifu, lakini ni maneno yasiyokuwa na maana yoyote. Utawasikia wakijivunia kunena maneno kama kichaa wangu. Unawaza, kwa nini huyu anajivunia kuwa na kichaa, na yule anayeitwa kichaa anasikia fahari kujivunia kwa maneno ya kuwa kichaa? Au mtu anakuuliza una wazimu wewe, kama ni wazimu wa maneno ya mwito au wazimu wa kukupongeza, au mtu huyu ni mnyonge, unafurahia kule kuitwa mnyonge ili upate aina ya privileges fulani. Au mtu ananena kichwa chako hakiko sawasawa, katika namna ya tabasamu, kicheko, na wewe ukicheka. Uwe makini, mara neno linapotoka kinywani mwa mtu linabeba roho nyuma ya neno hilo. Roho hiyo ikianza kuwa msimamizi wa mateso katika maisha yako, unaweza usielewe funguo za kufunguliwa kwako zinaanzia wapi, kwa sababu kifungo ulikikubali kwa moyo mmoja na kwa furaha. Jambo la sita, tazama pigo la ulimi linapokuja katika maisha ya mtu anayeishi maisha ya viapo, yani kuapa na kule kunena kwa kulaani. Maandiko yanatueleza habari ya Petro kutoka katika kitabu kile cha Injili ya Mathayo sura ile ya 26, jinsi ambavyo Petro alikuwa akiulizwa mara tatu, wewe nawe ni miongoni mwa wanafunzi wake. Ndivyo mstari wa 74 wa sura 26 inanena, ndipo Petro akaanza kulaani na kuapa akisema, simjui mtu huyu. Na mara akawika jogoo. Anaapa na kulaani. Unaelewa inamaanisha nini? Ni kiapo kile kinachosema mimi nasema simjui, nyinyi mnasema namjua. Basi kama mimi namjua kweli, kufa na nife. Ni mtu anayejiapiza vitu ambavyo kwa kiapo chake vinafungua malango ya hukumu. Ndivyo wale wasomi wa maandiko tunaelewa kwa nini Yesu alipokutana na Petro mara akiwa amefufuka alimuuliza Petro mara tatu, Petro, je, wewe wanipenda kuliko hawa? Petro mara ya kwanza alijibu kwa ujasiri wote. Mara ya pili swali lile lile, je, wanipenda kuliko hawa? Petro akajibu kwa ujasiri uliopungua kidogo. Kwa mara ya tatu, Petro, je, wewe wanipenda kuliko hawa wote? Biblia inasema Petro akafadhaika moyo, naye akasema, Bwana, wewe wajua yote. Mara ya tatu Petro alijibu jibu lililo sahihi. Kwa nini lazima ajibu mara tatu? Ni kwa sababu siku tatu zilizopita kabla hajafufuka, Petro alimkana Yesu mara tatu waziwazi. Na Yesu alichokuwa akimuongoza hapa ni ukiri utakaofuta kumbukumbu za maneno yake mwenyewe, ili arejee kuwa miongoni mwa watu watakaokuwa nguzo za kutegemewa katika huduma ya kuwako kwa kanisa ulimwenguni. Na jambo lile la saba ni pale ambapo pigo la ulimi linakuja kwa kule kuwako Kwa unabii wa uovu. These are evil prophecies. Mara nyingine unabii sio lazima uje kwa mtu anayeitwa nabii. Unabii huweza kuja kwa sababu ya kwako, kwa maneno yasemwayo na mengine ni ya kuzua. Kisha waje watu watakaonena nawe habari ya yale yatakayofanya kuweko na taharuki, uweze kucreate hizo legal grounds katika ulimwengu wa roho na ubashiri wa uovu ukupate. Hivyo bila kujali ya kwamba ni nani anayenena ratiba ya kuratibisha, yani satanic projection, yale ambayo hayatokani na Mungu, ni jukumu lako kukataa kila namna ya sauti ya pigo la ulimi. Pigo la ulimi huweza kuelekezwa katika mambo gani hasa? Yako mambo yaliyo mengi, lakini kwa wepesi ni kuorodheshe haya 10 na yataja kwa haraka. Kama eneo lolote kati ya haya lina mateso ya pigo la ulimi, uwe tayari katika fursa ya maombi jioni hii leo. Mkono wa Mungu wangu usiokuwa na umbali na uwe juu yako jioni hii hii ya leo, na majawabu ya kiungu, majawabu ya ushuhuda wako yakutane nawe katika jina la uweza la Yesu Kristo. Jambo la kwanza, pigo la ulimi huweza kuelekezwa katika maisha ya ndoa ya mtu, au kama si mtu basi wanakuwa watu. Hii ni kwa sababu katika baadhi ya familia ndoa za mateso haiwi jambo la mtu mmoja, inakuwa ni jambo la watu wa familia au ukoo wote. Wanawake wote wanaoolewa lazima wakaachwe warudi, au wanawake wote wanaoolewa wao wanaenda katika ndoa ambazo wao ndio watakuwa baba, wao ndio watakuwa mama. Wanaume wote wanaooa lazima waoe wachawi, na hawa wachawi wanakutana katika magenge yao wakijua kabisa kwamba mara hii yule wa mwisho ambaye hajaoa lazima tufanye mpango wa muoe fulani aliye kwenye genge lao pia. Ni maisha ya pigo la ulimi linaloratibisha majanga katika maisha ya ndoa. Pili, ni pigo la ulimi linaloratibisha majanga katika kazi na nguvu ya uchumi wako. Kazi, shughuli zako na nguvu ya uchumi ulionayo. Pendwa msikilizaji, wakati wowote adui anapokuwa ameweza kukanyagia vyanzo vya mema yako, amezuia uwezo wako wa kumwabudu Mungu kwa kina. Mungu huyu na afagilie mbali kila pigo la ulimi linalogusa kazi na vyanzo vya mema yako katika jina la uweza la Yesu Kristo. Tatu, pigo la ulimi huweza kuelekezwa kwa maisha ya watoto wako, uzao wako. Mara kadha wa kadha nimenena, uzao wako ni blanketi la siku zako za usoni. Uzao wako ndiyo future yako. Uzao wako ndiyo matumaini yako ya siku zako za usoni. Yeyote anayepiga uzao wako, maana yake anakusudia katika siku zako za usoni uishi ukiwa na hangaiko la moyo, una huzuni, una uchungu, ukiwa huelewi nini kinafuata baada ya hapo. Zaburi 127 maandiko yanatuambia uzao, watoto ni urithi wa Mungu. Anaheri mtu yule ambaye amelijaza podo lake. Watoto ni kama mishale na podo ni ile silaha inayohifadhi mishale ya upinde ndani yake. Ananena mtu huyu anapokuwa na watoto wengi namna ile, atanena katika malango ya adui. Kwa nini? Unaweza usiwe na nguvu, lakini wakati unapokuwa umezungukwa na watoto wenye nguvu, utanena katika malango ya adui na adui asikutende chochote. Pigo la ulimi linalenga watoto. Nne, pigo la ulimi linalenga mzunguko wa fedha zako. Hii ni tofauti kidogo na point namba 2. Hapa namaanisha kuna wengine ambao fedha hazizuiliwi kufika kwao. Mungu anakubarikia kweli.
Lakini pesa hizi zinazokuja kwako ndizo majanga yenyewe, ndizo zinazokuondoa kwa Mungu, ndizo zinazokutenga na neema ya Mungu, ndizo zinazokufarakanisha na uso wa Mungu usiuone. Kwa wengine zinawaingiza katika maisha ya madeni mabaya na uchungu wa hangaiko la moyo wenye kuzaa maisha ya mtu anayejuta kwa nini aliwahi kuwa na fedha hizi. Tano, pigo la ulimi linaelekezwa katika afya za watu. Mtu huyu alikuwa mzima kabisa mpaka wiki iliyopita, mpaka juzi, mpaka jana, lakini saa hii anakuwa ni mtu ambaye kila kitu madaktari wanacholeta kama majawabu ya kipimo, wanashika vichwa vyao, wanatetemeka. Kuna nini? Nao hawaamini kwamba huyu mtu hakuwa mzima mpaka juzi jana. Pigo la ulimi limepiga afya yake. Sita, pigo la ulimi huweza kupiga kibali cha mtu. Kibali huweza kuja katika maeneo mengi: kibali katika huduma, kibali katika kazi, kibali katika biashara, kibali katika maisha ya mahusiano. Na pigo la ulimi likija, mara yale yote yaliyokuwa favorable, unakuwa favorable kwa wengine katika hayo, yanakuwa ni kitu kilicho detestable, kimechukizwa na kimekataliwa na kimefungiwa nje. Jambo la saba, pigo la ulimi huweza kupiga milango yako iliyo wazi, na milango iliyo wazi ikafungwa kabisa. Kuna milango ya namna iliyo nyingi, milango inayobeba mema ya mtu. Ili Mungu apate kukubarikia na nena, nitafungua malango na madirisha ya mbingu. Malango ya mbingu yanapofunguka, malango mengine yanakuwa wazi kwa ajili yako. Nane, ndivyo pigo la ulimi huweza kupiga nafsi ya mtu, hupiga ufahamu wa mtu, ukaacha kuwa wewe mwenyewe na ukaacha kufikiri vema, ukafanya maamuzi yasiyokuwa sahihi. Tisa, pigo la ulimi huweza kuwapiga wasaidizi wa hatima yako, watu wale ambao wamejawa na thamani kubwa ya kuyabadilisha maisha yako. Hao ndio pigo la ulimi linawalenga liwapige, ili maisha yako yabaki kuwa katika jangwa, yakae katika nyika, yasione kuwa na hatima yoyote. Na mwisho, pigo la ulimi huweza kulenga vile tunavyoviita nyenzo au vyombo vya kukubeba kwenda katika hatima yako. Moja ya nyakati sijasahau, nimeongea katika Nguvu katika Neno kwamba farasi anayenibeba kwenda katika hatima yangu asigongwe na nyoka. Hii inamaanisha nini? Wakati chombo kinachokubeba kukupeleka katika hatima yako, chombo hiki kinaweza kuwa ni familia yako, chombo hiki kinaweza kuwa ni madhabahu, chombo hiki kinaweza kuwa ni mwanadamu fulani, chombo hiki kinaweza kuwa ni nyenzo kama nyenzo, iwe ni kiwanda, iwe ni mashine, iwe ni taasisi, lakini ni chombo ambacho katika hicho kikipigwa, hatima yako huwezi kuifikia kwa vyovyote. Ni kama unataka kutoka hapa kwenda kona yoyote, iwe ni Mwanza au ni Kigoma, na unataka kwenda kwa gari, na ukute hiyo gari yote, gari haina matairi au haina engine kabisa. Kwa vyovyote vile, kama utaenda basi utaenda kwa njia nyingine iliyo ngumu, na pengine si kwa wakati ambao utazamia uende. Unafanya nini ili kuondokana na kulizima pigo hili la ulimi? Jambo la kwanza, kataa kila namna ya sauti inayokupiga kwa maneno ya pigo la ulimi. Jambo la pili, tamka kugeuza, yani kubadilisha maneno ya pigo la ulimi. Ondoa maneno yaliyo mabaya, weka maneno yaliyo sahihi. Na jambo la tatu na la mwisho, hakikisha ya kwamba unahukumia adhabu kila namna ya neno lisilokuwa sahihi katika maisha yako. Unanena hukumu, kuna kugeuza neno na kuna kuhukumu neno. Kwa hivyo unageuza, unayaondoa maneno, lakini pia unayahukumia kuwa ni ulimi wa aliyemkosa. Ndivyo maandiko yanavyonena kwamba kila silaha inayoundwa juu yako hiyo haitafanikiwa, Na kila ulimi unaoinuka kwa hukumu juu yako wewe utauhukumu kuwa mkosa. Ni wewe utakayehukumu ulimi huo kuwa ni ulimi wa mkosa. Na ufunguo wa yote kabla ya maombi yangu jioni hii, ili uwe salama, ni lazima fungamano lako la wokovu na Yesu Kristo liwe ni jambo lisiloonewa mashaka kabisa. Nikusihi sasa, fungua moyo wako, weka mikono yako yote miwili kifuani pako, wewe uliye tayari kuomba maombi ya kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Omba nami maombi haya, sema: E Bwana Yesu, nafungua moyo wangu leo hii na kukaribisha wewe. Tawala Bwana roho, nafsi na mwili wangu. Naomba unioshe na kunitakasa kabisa. Ufute jina langu katika kitabu cha hukumu. Naomba uandike jina langu katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Unifanye kuwa wako milele katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kama umeomba maombi haya, wewe umeokolewa tayari. Unastahili maombi nitakayokuwa nikiomba hivi punde na kila mmoja. Nawe tarajia kupokea majawabu ya Mungu, kwani nadhiri yangu kwa Mungu ni kuomba kwa ajili yako siku kwa siku. Wewe ambaye ungetamani kuja mji wa Bwana, kumbuka nimenena awali katika kipindi hiki kwamba juma la E Bwana ondoa hukumu ili unipe kionjo cha mbingu linaendelea. Hata hivi tunavyoongea, kesho tutakuwa tukiendelea jioni mahali hapa hapa mji wa Bwana. Mji wa Bwana uko Mbezi kwa Msuguri. Unapofika kwa Msuguri kuelekea St. Anne Maria Sekondari, hapo hapo tu mwendo wa dakika 2-3 kuna bango hapo barabarani, uliza mji wa Bwana, nawe utakuwa tayari kabisa kufika katika mwelekeo wa nyua zile ambazo mabaya hayaruhusiwi kuharibu. Kwa namna yoyote ambayo ungetamani kuwasiliana nasi, iwe ni kwa kuhitaji maombi zaidi, ushauri au maelekezo, tafadhali wasiliana nasi kwa namba zifuatazo: 0719 388 159, 0719 388 159, Vodacom 0752 881 933. Hii ni 0752 881 933. Tigo tena 0715 24 20 24, 0715 24 20 24. Namba ya mwisho kwa Airtel ni 0687 22 77 17. Hii ni 0687 22 77 17. Kumbuka wewe ambaye unanifuatilia kupitia mitandao ya kijamii, nenda Hebron Media kwa wale wa YouTube na ENCC Mji wa Bwana, nawe wa Facebook ni ENCC Mji wa Bwana, nawe utakuwa tayari kupata ujumbe huu wakati wote na kuwashirikisha wengine. Kabla sija kuruhusu uende ukiwa na shangwe ya kuwa na furaha ya kuzimwa kwa pigo la ulimi, kila mmoja weka mikono yako yote miwili kifuani pako na tuwe tayari kwa maombi. Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo, ni nani asemaye neno nalo likatimizwa kama wewe Bwana hukuliagiza? Wako wanaokula kiapo, wako wafanyao fitina. Ndiyo maana imeandikwa katika Zaburi 31:20, na wako wenye kuinua mashindano ya ndimi kama siku za Eliya Mtishbi. Mungu yule ajibuye kwa moto, huyo awe ndiye Mungu. Yatosha, e Bwana. Amejaribu kujitetea kwa maneno yake, haikusaidia. Amejaribu kuita mashahidi, hawakumsaidia. Amejaribu kukusanya vielelezo, havikusaidia. Mungu ishie milele na kusihi, ingilia kati leo hii, Wewe uliyegeuza umateka wa Ayubu, na wao walioinuka kwa pigo la ulimi kama wafariji wataabishaji, wakapiga magoti kwa toba, ingilia kati maisha yake, geuza e Bwana, geuza umateka wake katika jina la uweza la Yesu Kristo. Ndiwe uliyegeuza umateka wa Israeli, nao wakawa kama watu waotao ndoto. Geuza tena leo hii e Bwana, geuza katika jina la uweza la Yesu Kristo. Wape, wape, wape kuona shwari iliyokuu. Komesha e Bwana, komesha katika jina la uweza la Yesu Kristo kila aina ya manuizo, kila aina ya taarifa ya uovu na ya uongo, kila aina ya pigo la ulimi lenye kuharibu wasaidizi wa hatima yake, ndoa yake, familia yake, uchumi wake, afya yake, ufahamu wake. Leo hii kwa sauti ya damu ya mwana kondoo Yesu na nena na iwe shwari kuu juu yake katika jina la uweza la Yesu Kristo. Baba, ni asante, maana hivi ndivyo ilivyotendeka, nayo imekuwa vivyo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Wema wa Mungu na udumu kuwa juu yako. Kesho jioni, kesho kutwa asubuhi kuanzia saa 3 ni matarajio yangu kukutana nawe uso kwa uso katika nyua na madhabahu ya ENCC Mji wa Bwana. Ndugu yako Bishop Dr. Manasseh DM. Wema wa Mungu na udumu kuwa juu yako. Shalom.